Now, very interesting story here. A team of grandmothers from Uasin Gishu, Mutei FC, are gunning to make history when they make their debut international match at the Grannies International Football Tournament in Limpopo, South Africa. The squad, made up of 28 elderly ladies aged between 52 and 75 years, started the football club in May last year, aiming to kick out age conditions through football.
Ili tulete kikombe ya South Africa kaunti yetu, kaunti ya Uasin Gishu na Kenya mzima.
Mimi nakimbia tano kuenda round round round, hata mkono yangu nafanyia hivi ni sawa. Kwanza kifua alikuwa nauma sana, sasa saa hii mimi iko sawa kabisa.
So this Grannies Football Club is meant for old women, women from 50 years and above. Even me, I'm not qualified.
Vile nilisikia waziri akisema walicheza for 93 minutes na wakafanya warm up ya 30 minutes. Hiyo ni 93 plus 30, hiyo ni 123. Sisi hapa wanaume sasa tukienda kwa uwanja 45 minutes wote tumetoka nje.
Uasin Gishu County can produce a team of grannies, not just playing in Kenya, but are headed to South Africa.
All right, with Grannies in football is well put a full stop to Weekend Prime right here on KTN. I'm so happy